Maeneo yatumike vizuri na tupunguze idadi ya mifugo. Tupunguze idadi ya mifugo ili maeneo au ni Sikonge kwenye kiwanda cha asali. Kiwanda cha asali. Niwapongeze wana Sikonge na niwatake kupitia mbunge wao. Niwatake kupitia mbunge wao kiwanda kisimamie vyema. Nimeambiwa kuna fedha zaidi zinakuja kwenye kiwanda. Izalishwe asali Tabora iwe na alama ya asali, kwamba asali ni kwao Tabora. Asali hii isafirishwe kimataifa, iwe na alama ya Tabora, ulimwengu ujue kwamba Tabora kunazalishwa asali. Mtaweza kufanya hivyo kama mtaendelea kukata misitu. Ndugu zangu, niombe sana misitu ihifadhiwe na mchangamkie fursa hiyo. Vile vile kuna changamoto kadhaa zimetajwa ya mbolea. Namshukuru waziri kwamba hili la mbolea amelisema vizuri sana, nami nitalizungumza baadaye. Ndugu wananchi wa Tabora na wananchi wanaonitazama, kama nilivyoeleza hapo awali, sikusudii hotuba ndefu, imeshaelezwa na viongozi wengine. Hata hivyo, nataka nijielekeze ninapohitimisha kwenye mambo ambayo baadhi yake yametajwa na wabunge hapa na baadhi yake ninayo mwenyewe. La kwanza ni hili swala la usalama wa chakula. Niwaombe sana wanatabora na viongozi wa mkoa na wilaya kuhifadhi chakula kilichopo. Tumekosa mvua nzuri misimu iliyopita, na nimejionea kwa jicho langu njiani nikipita jinsi alizeti, hali ya mihogo haina afya, lakini tumezalisha viazi na viona njiani na vionaona. Mahindi mliovuna, niombe sana mhifadhi chakula. Hatujui mvua tunazozitegemea hapo mbele kama zitakuja au haziji. Si matakwa ya mtu, ni matakwa ya Mungu na jinsi tulivyoharibu mazingira.
Seems almost un-German now.
Kwa niombe sana mtunze chakula kilichopo ili
Is it German enough now?
Yeah, it's just beautiful.
kitufae hapo mbele kabla kupata mvua nyingine zenye uhakika.
A real orchestra.
Niwaombe sana
Yeah, of all calibers.
With a conductor, no doubt.
serikali kwa upande wetu tunaweka mikakati ya kuendeleza kilimo cha umwagiliaji kama waziri alivyosema, ili huko mbele tuwe na uhakika
That conductor seems to be getting carried away. Time for an intermission.
Then the Krauts will swarm above, eh?
wa kuzalisha chakula chetu.
Yeah, and we've got it all set up for them.
Kwani waombe sana muhifadhi chakula.
Top-notch service included.
Jambo jingine ni wahimize viongozi wa halmashauri, nilishalisema, la kusimamia
Why have you popped up like a sunflower?
There's no way to plow this land now.
matumizi, lakini upande wa pili wake la kukuza
It's just too full of iron.
Nonsense.
mapato ya halmashauri.
You'll plow it and sow it if someone is left to do it. For that reason, protect your head.
Nampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika hotuba yake mabilioni kadhaa. Mkoa huu mnaweza mkafanya vizuri zaidi, mnaweza mkafanya vizuri zaidi, na kwa sababu miradi mikubwa ya nchi hii inapita kwenye eneo lenu, mnaweza mkakuza mapato zaidi. Naomba mjipange vyema ili mkuze mapato. Jinsi mtakavyoweza kukuza mapato ndivyo jinsi fedha za maendeleo zinavyoweza kumiminwa kwenye mkoa wenu.
Nach so einem Angriff unserer Artillerie werden wir es nicht einmal merken, wenn die russischen Schutzhelden passieren. Das bezweifle ich.
Kwa naomba hilo sana mkalishughulikie.
Gott sei Dank sind die Russen nicht unsterblich. Wir müssen nur noch über die Leichen und in einer Stunde sind wir auf der Straße.
Jambo jingine kwenye hili la mafedha, tunapoleta fedha halmashauri, hakuna siri.
Da wäre ich mir nicht so sicher.
They're coming.
What?
Tanks.
Tunataka wananchi wa eneo wajue kwamba fedha kiasi kadha zimekwenda kwenye eneo lao.
Where? Over there. Can't see. We've just got word from the observation post.
Sababu tumewaambia Chama cha Mapinduzi wenye ilani
Tanks headed this way. When the firing stops ringing, they'll be here.
I'll inform the captain. Yes, sir.
wasimamie utekelezaji, wasimamie utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo fedha zinapokuja halmashauri, Chama cha Mapinduzi kijue, wananchi wajue, ili wajue wameletewa fedha gani kwa madhumuni gani, waweze kufuatilia. Haijuzu fedha hizi kufichwa na zisijulikane.
Don't jump the gun. Hold it, guys.
Niombe sana fedha zinavyoingia na matumizi yake, wananchi wajue, chama kijue, waweze kufuatilia.
Only on my command, on my whistle, give fire!
Lakini jengine ni matumizi ya fedha kuendana na kanuni za matumizi ya halmashauri Zinavyosema. Matumizi ya fedha kuendana na kanuni na sheria za halmashauri zinavyosema. Ugomvi unaojitokeza baina ya madeni.